Matukio mengi yamekuwa yakiendelea duniani ambapo tukiangalia bara la Afrika, kati ya moja habari ambazo zimekuwa zikiongelewa zaidi ndani na nje ya bara la Afrika ni kitendo cha rais wa Ethiopia Sahle-Work Zewde ambaye alikuwa ni rais wa nchi hiyo ya Ethiopia alipoamua kujiuzulu na nafasi yake kuchukuliwa na aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa nchi hiyo Taye Atske Selassie ambaye kwa sasa ndio rais wa nchi hiyo ya Ethiopia. Moja ya sababu zilizomfanya rais huyo wa zamani wa Ethiopia kujiuzulu ni kinukuu posti yake aliyoipost kwenye mtandao wa Twitter, inasema kuwa kuna mambo ambayo yalikuwa yanaenda kinyume na alivyokuwa anatarajia, hivyo akaamua kujiuzulu ili kuwapa nafasi watu wengine waweze kuendeleza gurudumu hilo la uongozi kwenye nchi hiyo ya Ethiopia. Pia nchi za Botswana na Msumbiji zilifanya uchaguzi wa rais, ambapo kwenye nchi ya Msumbiji rais wa sasa wa nchi hiyo ya Msumbiji Daniel Franco Chapo kwa kutumia tiketi ya chama tawala cha Frelimo alitangazwa kuwa mshindi wa urais kwenye nchi hiyo ya Msumbiji. Pia nchini Botswana chama cha BDP kilichokuwa